Wanachama wote, wana grupu wote wa TazGenius Huti. Huyu jamaa ni hatari. Mimi ni miongoni ya watu niliokuwa na changamoto kubwa. Nimetembea huku na huku, sikuweza kupata msaada. Nimetembea wapi na wapi, sikuweza kupata msaada. Lakini nimetumia dozi yake takriban wiki 2. Kazi zangu zimenyooka na kubarika kila kona. Naheshimiwa, kila ninachokigusa kinaitika. Anayembeza huyu jamaa hakika ni mtu aliyeshushwa na Mwenyezi Mungu aweze kusaidia watu. Anayembeza huyu jamaa ambeze kulingana na ufahamu wake wa kutokuwa na akili yoko kamili, ila huyu jamaa ni kiboko zaidi ya kiboko, ni hatari zaidi ya hatari. Naombeni tuendelee kumpa mkono na kushirikiana naye.
Habari ya jioni Genius, mimi ni Jacqueline, natoka Kenya, nilikuja mwaka juzi mwezi wa 11, nilikuwa vibaya sana, lakini ulikuja ukanisaidia, nikaenda nikafanikiwa, nikaendelea vizuri mpaka sasa naendelea vizuri. Nataka kurudi kukupea shukurani zangu, na nataka nilete mtoto wangu mwenye hajaketi hajasimama, ananyolewa nywele. Nikaomba unipee maelekezo pale unaishi, pale unakaa, nikuje nipatiane shukrani zangu na nikilete hao watoto zangu.
Ndugu mtazamaji wa Taz Online TV, leo tupo na mama hapa, ana mengi ya kutueleza na tutamuoji mawili matatu, atupe naye ushuhuda wake, ni kipi ambacho kilimsibu na sasa hivi yupo katika hali gani.
Mimi nilikuwa naumwa mambo mengi ya sasa mikosi. Mikosi ilikuwa imenizidi sana kiasi kwamba nilikuwa siwezi kuongea hata na jirani zangu. Nilikuwa siwezi kuongea kitu chochote, nilikuwa siwezi kufanya biashara aina yoyote, nilikuwa siwezi kusaidiwa na mtu yoyote. Nimehangaika sana. Kila ninapoenda kwa waganga naambiwa nina mikosi. Natolewa hiyo mikosi, kuku zinaliwa, mikosi haitoki. Nimeenda sio kwa waganga wa Dar es Salaam tu. Nimeenda mimi mikoa karibia yote. Nimetibiwa mimi huku kusini, huku Mtwara yote nimeimaliza. Lindi yake yote nimeimaliza. Nimeenda Shinyanga, nimeenda Mwanza, nimeenda Kigoma na vijiji vyake ninavyokuambia. Lakini sijawahi kuona.
Nilikuwa na tatizo la kupata mimba inaharibika, lakini nilikuja hapa mwezi wa 9, dokta akanisaidia, akanipa dawa ya kutumia, nikatumia mpaka saizi na mimba ambayo haijaharibika mpaka saizi na mimba ya miezi 5. Wakati kawaida ilikuwa mimba ikifika tu miezi 3 inaharibika, miwili inaharibika, lakini nashukuru mpaka saizi mimba ina miezi 5 na naendelea vizuri na hakuna tatizo lolote.
Ya kwanza mimi naitwa Omari Muhina Musa, naishi Mbagala Charambe.
Unaitwa kwanza nani mzee wangu? Unaishi wapi? Sawa, karibu.
Nilikuja kwako hapa, nilikuwa naumwa hoi, na mimi mfukoni mwangu shilingi nilikuwa sina.
Ndio. Sawa.
Nilivyokuambia ukaniambia, baba chukua dawa.
Ndio.
Ukanipa dawa, nikaenda kutumia.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli dawa nilizonitumia zimeniponyesha.
Subiri hapo hapo baba, tuandike, tuseme tena namba kwa sababu matapeli ni wengi. 0698 64 75 21. Vile vile piga 0766 64 65 21. Vile vile 0656 46 65 21. Ehe.
Dawa zimeniponyesha mpaka sasa hivi natembea na hivi nimepanga safari ya kwenda shamba kwenda kulima.
Ulikuwa unaumwa nini mzee?
Nilikuwa naumwa pressure.
Ndio.
Pressure ilikuwa inanisumbua.
Ndio.
Tena na wakati fulani natachanganyikiwa.
Mhm.
Akili yangu hii inapotea, ukiongea kidogo nakuwa kama mtoto mdogo, nasahau. Lakini nashukuru sasa hivi si jambo.
Ndio.
Na kushukuru Dokta, Mungu akujalie hekima na heshima na daraja ya kuongezea Mwenyezi Mungu, wasaidie waliokuwa maskini kama mimi.
Amina. Mm. Amina. Amina. Amina.
Nakushukuru sana.
Asante.